Wapenzi, kwa muda huu ambao Bwana ametupa, najua tuna semina tunayoendelea nayo kwa habari ya dalili za siku za mwisho, lakini pia Bwana anavyotupa maneno yake huwa tunayamwachia Roho wa Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo natamani Bwana atupe neema tujifunze neno linalosema kujitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Na tutaangalia kujitia nguvu katika Bwana. Tunajitiaje nguvu katika Bwana? Na ni vitu gani vya kufanya ili tujitie nguvu katika huyu Bwana? Jamani, jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana kanisa. Wateule, mnafahamu tunaishi kwenye dunia ambayo vikatisha tamaa, vivunja moyo, vileta vikwazo, vipingamizi huwa ni vingi. Tuko pamoja kanisa la Mungu, eh? Na leo nafikiri Mungu atatupa neema. Kuna mtu afarijike kwa maneno haya kwa jina la Yesu. Na Bwana anifariji na mimi kwa jina la Yesu. Na Bwana akufariji na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya watakatifu wa Bwana. Kuna wakati unaweza ukafika ukakosa hata wa kukutia moyo, na uliyemtegemea akutie moyo, uliyemtegemea akushike, uliyemtegemea akwambie tusonge mbele, ndio huyo huyo unaweza ukashangaa anageuka kukucheka, kukung'ong'a, kukuvunja moyo. Nini cha kufanya? Siku zote ukitegemea au ukiegemea wanadamu utavunjwa moyo, unaweza ukaangukia vibaya. Lakini nipo kukushauri, hebu mtegemee huyu Kristo Yesu. Jamani, haleluya watakatifu wa Bwana. Jamani, amina wapenzi. Na wakati mwingine ulifikiri fulani angeweza kunisaidia, wakati mwingine unaweza kufikiri fulani angeweza kunitia moyo. Ni Mungu peke yake anaweza kumsaidia mwanadamu na sio fulani. Jamani, amina wapenzi. Ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba watu watatu wanne wasimame tusome haya maandiko matakatifu. Tukiangalia, naomba mtu mmoja atasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, mwingine atasoma mstari wa 6 na itafuta A2 pale, alafu mwingine atasoma wa 9 mpaka wa 10.
Nitasoma Samueli wa kwanza sura 30 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ehe. Eh.
Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, siku ya tatu,
Eh. Eh. Ehe. Listen. Ehe. Siku ya ngapi? Yashikeni hayo maneno jamani. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ehe.
hao wa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Eh. Ehe. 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 Unasikia? Ehe.
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo.
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Hawakuwaua wowote,
Hawakuwaua jamaa. Ehe.
ila wakawachukua wakaenda zao.
Eh. Ehe. Wakaenda zao. Ehe.
Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji,
Eh. Eh. Wakafika kwenye huo mji wa Siklag. Ehe.
tazama, ulikuwa umechomwa moto,
Wanakuta mji ni majivu. Ehe.
na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Mm. Eh. Ehe. Ehe.
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye
Eh. Listen, listen, listen. Ehe.
wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Ehe. Eh. Unasikia? Hawa jamaa walilia mpaka nguvu za kulia zikaisha. Mmenielewa watakatifu wa Bwana, eh? Jamani, mmenielewa kanisa la Bwana, eh? Umeshaona hicho kilio nyie? Jamani, mmeshaona hivyo vilio? Mtu analia mpaka nguvu zinaisha za kulia. Mungu atusaidie sana. Sikiza mstari unaofuata, ehe.
Naye Daudi akafadhaika sana,
Daudi naye akafadhaika,
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe,
Nasikia.
kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu.
Lakini, sema lakini.
Lakini
Unajua mara nyingi neno lakini lina negate, linafuta yoyote. Jamani, tuko pamoja eh?
Amen.
Tuko pamoja watakatifu wa Bwana eh?
Amen.
Ukishaona neno lakini manake linafuta mengine yote, afu ndo kitu kipya huwa kinaanza, sio mlolongo wa kile kile. Jamani, are you together? Anasema lakini, malizia.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuendelee mstari unaofuata.
Mstari wa 9, Biblia inasema basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600
600, shika neno 600.
waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Mstari wa 10, lakini Daudi akakaza kufuata.
Akakaza, nataka ulishike ile neno akakaza.
Amen. Yeye na watu 400.
Watu wangapi?
400.
Kule juu alitoka watu wangapi? Kwa hiyo kuna wangapi wamepukutika hapo?
600. 200.
Endelea mwana.
Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori.
Unasikia? Asante. Naomba tuketi. Jamani watakatifu, Bwana wetu Yesu apewe sifa. Maandiko haya tuliyosoma sura ya 30, utasoma sura ya 29 utakuta kuna vita fulani Daudi alitoka, alafu anaingia sura ya 30. Wakati wanapigana ile vita sura ya 29, waliacha familia zao, wake zao, miji yao, watoto wao, mbuzi zao, bata zao, ng'ombe, mifugo, kila kitu, mali zao waliziacha Siklagi. Alafu akapigana ile vita, alafu akawa narudi. Jamani, tuko pamoja eh? Na walivyorudi, unafahamu mtu mwanaume akishinda, si ndio jamani eh? Kwa jambo lolote anategemea nyumbani apokelewe na vigelegele. Tuko pamoja? Wanaume si tupo jamani? Nyinyi mlio mnaonaje dili fulani mjini limekubali, bwana akakutokea huko, ukampigia mkeo, nakuja nakuja, nategemea kupokea kwa nderemo. Jamani, tuko pamoja kwa vigelegele. Hawa jamaa wametoka kushinda, wana furaha, wanajua familia zitawapokea, wake wataandaa maji ya moto ya kuoga. Matokeo yake wanaingia kwenye mji wao, wanakuta majivu, hakuna mke, hakuna mtoto, wala mjusi, vyote vimechukuliwa. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Hao ndio mapokezi. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Na kwa wanaume mlio mnafahamu hakuna kitu kigumu kama kuibiwa mkeo. Unazungumza vibaya, vijana muelewe nyinyi ni uzoefu. Oeni kwanza ndio mtaelewa. Au wanaume nakosea? Jamani wanaume mnisaidie, pengine saikolojia yangu ndogo. Maana mwanaume, na hili naomba niseme tu, yani dunia ilivyoharibika na vichwa vilivyo vya ajabu. Yaani mwanaume akisikia mkewe kaibiwa, katekwa, kafanywa, cha kwanza kuna akili nyingine na mjia anafanywa nini huko? Jamani, ukweli ukweli. Nyinyi mlio mbona mniungi ukoo mkono? Hii ni uka wanaume wote. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Utasoma maandiko. Biblia inasema watu walipofika kwa uchungu na maumivu, maandiko yanaonyesha jamaa wakalia, wanaume wale wakalia bila bembelezo, maana hakuna kumfariji mwenzake, kila mmoja na kidonda. Walioa juzi wako wametekwa, walioa miaka 2000 wao mwaka 47 wake wametekwa, kila mmoja na kilio chake. Jamani, tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Utaanza kuona kilikuwa ni kilio cha aina gani, na hakuna mtu wa kumfariji mwenzake. Maana utamfariji nani na wewe mkeo katekwa? Are we together watakatifu wa Mungu? Haleluya. Na ngoja nikupe tu haraka haraka nikupitishe uone Majaribu makubwa matatu ya Daudi na kwa nini ameandika Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Ngoja nikupitishe kwanza kwa majaribu matatu tu kwenye hiki kisa. Tuko pamoja wapenzi? Jamani, tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Jaribu la kwanza au changamoto ya kwanza Daudi aliyopitia, wake zake na vitu vyake vyote viliibiwa na vikachomwa moto kama wengine. Kwa lugha nyingine, amebaki yeye kama yeye, rasilimali zake, vitu vyake vyote, sijui vyote vimeteketea, na wakeze na wanao. Kwa kifupi, yani amebaki ananing'inia yeye kama yeye. Jaribu la kwanza hilo. Jamani, tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Kuna wakati unaweza ukawa unapita ukajikuta kile umepata sana, hiki kimepotea, kile kimeharibika, hiki kimegoma. Jitie nguvu katika Bwana, yupo Mungu atakayekuvusha kwa jina la Yesu. Jamani, amina watakatifu wa Bwana. Wakati mwingine unaweza ukajikuta uko hiki, una chakula, una chochote, ukigeuka vikoba kausha damu ndio vimekubana kweli kweli. Jitie nguvu katika Bwana, ng'ang'anie Bwana atakuvusha kwa jina la Yesu. Na Bwana akikutokea ukalipe hivyo vikoba, usidaiwe. Nisaidie kusema amen kwa jina la Yesu. Amina kanisa la Bwana. Jaribu la pili alilopita Daudi. Nakimbia haraka maana nataka Mungu atupe neema tufike kwenye namna ya kujitia nguvu. Jaribu la pili. Hapa nitakupa mambo matatu. Mstari wa 6a. Maandiko yanasema Daudi akataka kupigwa mawe. Now mnakumbuka Daudi alikuwa na watu 600. Tuko pamoja jamani? Alafu wamefika Ziklag, wote wamekuta wake zao, watoto wao, mabinti zao, nani zao, vitu vyao vyote vimechukuliwa, nyumba zimechoma moto. Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Tuko pamoja jamani? Na Daudi naye hivyo hivyo, naye amemkuta kama walivyokuta wenzake 600. Utasoma maandiko mstari wa 6 huo. Biblia inasema jamaa walivyokaa wakalia mpaka nguvu zikaisha, kibao akamgeuzia nani? Daudi. Nini kilichofuata? Jamani, huyu jamaa ndio sosi. Huyu ndio kasababisha. Yaani hakuna kumfariji tena. Wale ambao wangemtia moyo Daudi watu 600 akamwambia mzee, hebu jitie nguvu bwana. Hebu pambana. Hao ndio akamgeukia. Wewe wa kupigwa mawe. Jaribu la pili. La kwanza mkewe kaibiwa, wakeze, watoto, vitu vyake. La pili, ndugu zake wanamgeuka. Kundi lake linamgeuka. Wapiganaji wenzake wanamgeuka. Wanakwaya wenzako atakugeuka. Sijui WWK wenzako wanaweza akakugeuka. Sijui nani wenzako wanaweza, lakini jitie nguvu katika huyu Mungu kwa jina la Yesu. Unaweza mkawa kwenye mission moja na unaondoka na kwa mbio na nini na kwa kishindo kabisa na nini, lakini ukashangaa ukafika mahali tu fulani ukashangaa watu wanakugeuzia kibao. Yaani inaweza likatokea la kutokea watu wakakugeuzia wewe kibao. Alafu vitu vingine vinaanzaga minong'ono tu. Unajua bwana, ni fulani ndio chanzo. Sumu inapita kwa yule, inapita mwisho kakundi kazima, wanaona fulani ndio sumu. Nini kinachofuata kama sio kupigwa mawe? Jamani, are we together? Hili limekwama kwa sababu ya fulani. Ila mko wengi na wote mmekwama, lakini hili kwa sababu ya fulani. Hili aliendi kwa sababu ni fulani, nyinyi hamjui ni fulani, mimi najua sana. Naomba nikwambie Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, amina kanisa la Mungu. Amina wapenzi. Unajua tumeshindwa kwenda studio kwa sababu ya fulani. Jitie nguvu katika Bwana. Amina watakatifu wa Bwana. Sareli hajanunuliwa kwa sababu ya fulani. Yaani siku ni kila mahali wanatafutwa mmoja huyo ndio apigwe mawe. Alafu watu wakishampiga mawe wana amani. Unajua Mungu aturehemu sana. Hebu usitafute mtu akumpiga mawe kwa jina la Yesu. Jamani, amina watakatifu wa Bwana. Tumpige shetani mawe jina la Bwana. Amina kanisa la Bwana.
Watakatifu, sio muda wa kupigana mawe, hapana.
Amen.
Huyu unataka kumpiga mawe naye anajaribu kubwa kuliko unavyodhani. Are we together wapenzi? Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Watu wanakonyeza tumpige mawe huyu. Huyu ndio chanzo. Wake zetu wasingete naye mkewe katekwa. Vitu visingechomwa naye vya kwake vimechomwa. Lakini yeye ndo anakuwa wa kusulubiwa kana kwamba yeye yuko safi, wakeze wapo, nyumba zake zipo, hiki chake kipo. Huyo ndo kupigwa mawe. Naye yuko kwenye msalaba huo huo. Jamani, tuko pamoja wapenzi. Kanisa la Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na Bwana atusaidie.
Amina.
Kwenye kazi ya Mungu usihangaike kutafuta mbaya. Mbaya ni shetani siku zote.
Amen.
Usihangaike kumtafuta fulani, mtafute shetani umpige.
Amen.
Jamani, amina watakatifu. Amina wapenzi. Naona unataka unaelekea kupigwa mawe. Sio muda wa kuzila, hapana.
Amen.
Haya maua yapo tu, hajawahi kuisha. Jamani, tunaelewa watakatifu wa Bwana.
Amen.
Hata Yesu alitaka kupiga mawe, wangapi wamesoma pale? Alafu Yesu akapita hapo katikati yao akapiga upofu huyo akaondoka. Wangapi wamesoma watakatifu wa Bwana? Kwa hiyo si wa kwanza, jina la Bwana libarikiwe. Ukipiga mawe usitoke kwenye focus yako, usitoke kwa Mungu wako, usitoke. Haleluya kanisa. Unaweza ukapiga mawe wewe peke yako ndio unakosea step kwenye kwaya.
Amen.
Yaani ndio kwazo, huyo atatuharibia mkanda wetu huyo. Tufanyaje tumtoe, turekodi vizuri. Wewe jinyofoe tu lakini usitoke kwenye focus. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunashoot video mwaka fulani, watu wakaambia tutumie hekima, tutumie hekima gani tuwatoe hao, maana atatuharibia video yetu. Unapigwa mawe. Hebu jitie nguvu katika huyu Yesu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Jamani, amina kanisa. Kuna watu walishaacha na huduma kwa kijiwe tu, tena sio mawe, kijiwe tu alipigwa. Kijiwe tu. Tuko pamoja jamani? Na kuna wengine Mungu awarehemu walishaacha hata na wokovu, walishaacha hata na kuja ibadani. Mimi siendi. Nimesikia kwa fulani nimesemwa hivi, siendi. Sasa unamkomoa nani? Unakuja kanisani kwa ajili ya huyo fulani? Wewe bado hujajua ibada. Hebu jitie nguvu katika huyu Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Jamani, amina wapenzi. Wangapi tuko pamoja? Jamani, wangapi tuko pamoja? Mimi nimejisikia aibu kweli kweli. Yaani nakwambia, habari zimeenea, nimekopa mkaa sijalipa. Wacha nisiende kanisani kwanza kwa ajili ya mkaa. Tafuta hela kalipe mkaa tu, njoo ibadani. Jamani, haleluya kanisa. Are we together watakatifu? Wangapi tuko pamoja? Kanisa, wangapi tuko pamoja? Kuna watu wanataka kumwacha Mungu kwa sababu ya vijiwe. Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya kanisa. Hivi unafikiri, let me give you this. Ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana. Unajua stage ya kupigwa mawe Kiebrania huwa ni ya mwisho. Kwa hiyo ya kwanza kuna maneno yalianza, kuna mazomeo yalianza, kuna minong'ono ilianza. Maana mtu hawezi kukurupuka tunipige mtu. Walianza jamani, mnaona je, huyu ndio sawa? Huyu ndio chanzo bwana. Wewe umekuwa chanzo bwana. Umetupeleka kwenye mavita. Walimzonga zonga, walimngonga ngonga, walimfedhesha, walimfanya hiki. Mwisho tumpige ni mawe. Jamani, tumeelewa na watakatifu wa Bwana eh? Maana ndio stage ya mwisho ya kumuua mtu. Tuko pamoja wapenzi eh? Tuko pamoja watakatifu wa Bwana eh? Sasa unasema kidogo tu, mwenzako watu 600. Wewe hata wanne hawafiki, unaondoka. Mwenzako 600. Are we together kanisa? Hebu muulize jirani yako, wewe unasema na wangapi?
Mimi siendi ile kwaya tena. Kila siku ananiona mimi tu. Najua Mungu atuponye kweli kweli. Are we together kanisa? Jamani watakatifu, are we together? Katika jina la Yesu, Baba akupe kujitia nguvu katika huyu Mungu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Ukisubiri wanadamu utachelewa mno. Yaani mimi nimejitahidi hivi hata hawaoni. Yaani kweli kweli. Utachelewa mno. Jamani, are we together? Are we together? Wangapi tuko pamoja? Kanisa, wangapi tuko pamoja? Hivi mnafikiri kama mimi mchungaji nasema mangapi? Kuna siku nimeshazira hapa. Kuna siku nimeshamchukia mtu humu ndani. Sasa mbona nataka kuacha huduma? Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Jamani, tunaelewa na kanisa la Bwana? Wapenzi, tuko pamoja. Na Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya watakatifu wa Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Kuna watu wanajua kuongea kweli kweli. Yaani kuna watu wanaweza. Baba kuepushe, Baba niepushe kwa jina la Yesu. Na unayepita kwenye hilo jaribu, wewe unayepita kwenye hilo jaribu, jitie nguvu katika huyu Mungu. Haleluya kanisa. Jamani, haleluya watakatifu wa Bwana. Hebu jiimarishe, ng'ang'ana kwa huyu Mungu. Amina wapenzi. Amina watakatifu wa Bwana. Jaribu la tatu la Daudi, nimalize pale. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Watu 200 kumwacha. Nao walichoka. Ilo ukisoma vizuri Biblia, kuna wengine walikata tamaa, kuna wengine wanasema tunaendelea kufanya nini sasa? Kwa ni kama kuna kakuzirazira fulani hivi. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema watu wakamziria nani? Sijui ni Kiswahili fasaha kwa walimu wangu. Ni sawa kumziria nani? Jaribu la tatu la Daudi ni watu kuzira, ni watu kuchoka, ni watu kutokuendelea naye, ni watu ku give up, ni watu kuachana naye. Hiyo mission ya 20 tena, nenda mwenyewe bwana. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu eh? Lakini utasoma maandiko ya mstari anasema lakini Daudi akakaza. Nakumbuka nilikwambia lishike hilo neno eh? Jamani tuko pamoja eh? Baba akupe neema kwa jina Yesu Kristo kwenye mission ya kimungu aliyokupa, kwenye huduma Mungu aliyokupa, kwenye focus Mungu aliyokupa, kwenye kitu Mungu alichoweka moyoni mwako, kaza kufocus hicho. Haleluya watakatifu wa Bwana. Jitie nguvu katika huyu Mungu. Amina kanisa. Jamani, amina watakatifu wa Bwana. Wangapi tuko pamoja? Maandiko yanasema watu 200 walipofika kwenye kijito kile wakashindwa kuvuka. Wengine wanasema walichoka, wengine wakasema walizimia, wengine wakasema waka give up, wengine wakasema waligoma, hatuwezi tena sisi kwenda, tutakaa hapa hapa. Na utagundua hiyo nini? Tutasoma kule mbele walipokuwa wanarudi wale wenzao na nyara. Walisema hawa tusiwape nyara hawa. Kwa nini? Sio walikuwa wamechoka, walikuwa wamezira. Tunaelewa watakatifu wa Bwana eh? Tumeelewa na watu wa Mungu. Unajua vitu just an implication, unaangalia kilichotokea huku, Waswahili mnasema mnaunganisha doti, si ndio wapenzi eh? Kama ingekuwa kuchoka kawaida, si wangehurumia, jamani akole walitaka kufa, hebu tuwasaidie na hizi nyara kidogo. Ila kilitokea ni tusiwape hawa. Unafikiri ni kuchoka kwa kawaida? Ni watu waliamua tu sisi hatuendelei. Ni ile tu mimi nimechoka bwana, nendeni wenyewe. Si mnaelewa? Sasa ni uchovu huo jamani. Watakatifu, huo ni uchovu. Na kutaka kuona kama ni uchovu angetokea simba, wangesema nendeni wenyewe, si wangeruka mbio. Nisaje hizo mbio ndo wangeongoza wao. Wangapi tuko pamoja kanisa? Unaweza ukawa unaenda na watu, unaweza ukawa uko na watu. Sawa eh? Lakini usishangae katikati ya hiyo mission, katikati ya hiyo huduma, katikati ya hiyo kazi, katikati ya hicho unachokifanya, wakakuacha, wakakutelekeza, wakakugomea, wakazira. Naomba nikutie moyo kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, jitie nguvu kwa huyu Baba.
Watakatifu wa Bwana. Jamani, wangapi tuko pamoja wapenzi? Ukijitia nguvu kwa wanadamu wamesha kuzira, utafanya nini? Sina, utaishia hapo hapo. Kweli bwana, tusiendelee. Tumeelewana watakatifu wa Mungu, eh? Tumeelewana kanisa. Lakini ukijitia nguvu katika Bwana utakaza kufocus. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako kaza kufocus. Mwambie tena kaza kufocus. Haleluya watu wa Mungu. Nikupeleke kwenye mambo manne. Nini mwenzetu alifanya katika kujitia nguvu? Mambo ya kujitia nguvu. Nini mwenzetu alifanya kwenye muktadha mzima wa kujitia nguvu? Maana anasema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Alijitiaje nguvu? Alijitutumua tutumua tu hivi, alitroti troti, jamani mimi niko safi niende. Alijitiaje nguvu katika Bwana? Jambo la kwanza alilofanya Daudi. Utasoma mstari wa ngapi pale? Mstari wa 7 na wa 8. Anasema Daudi akamuomba Mungu, jamani haleluya, na akamuuliza Mungu, niwaendee au nisiwaendee? Kwa nini cha kwanza? Kujitia nguvu katika Bwana unapokuwa kwenye situation kama hiyo. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana, eh? Jambo la kwanza, muulize Mungu, muombe Mungu, nifanye nini kwenye hili? Jamani amina kanisa la Bwana. Watu wengi tunakurupuka na hilo ndio tatizo. Janga limetokea unakurupuka. Hili limetokea umeshafunga kibwebwe. Muulize Mungu. Amina kanisa. Amina watakatifu. Jamani amina wapenzi. Umekuta hiki kimeharibika, la kwanza muulize Mungu. Amina wateule wa Bwana. Jambo la pili alilofanya Daudi. Huo nimekwambia mstari wa 7 mpaka wa 8. Jambo la pili, kataa kukata tamaa, mstari wa 10. Alafu focus kwenye njia ya kimungu, au focus kwenye wito wako, au focus kwenye jambo unaloliendea, au focus. Focus sijui Kiswahili chake nini? Kaza, ndio hivyo hivyo, kaza, elekea kwenye kule ambapo Mungu anataka uelekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi alimuuliza Mungu na Mungu alimwelekeza, elekea, nenda wafuate, tuko pamoja. Kwa hiyo alikaza tu njiani huko alipokatisha tamaa, yeye alikaza tu, tunaelekea huko, Mungu ameshathibitisha. Kuna vitu Mungu alishathibitisha, ukivifanya unatoboa, lakini wewe umekata tamaa. Wewe umevunjwa moyo na watu, wewe umerudishwa nyuma na watu. Hey, wacha wewe wewe wewe, karudi nyuma. Na wengine walikung'onga kabisa, na wewe hilo sahau watu hapo. Najua Mungu atusaidie watakatifu wa Bwana, eh? Wapenzi, Mungu atusaidie sana. Si kwa nini kwenye kila hatua mtu unaotaka kutoka, yani wakatisha tamaa hawajawahi kuisha siku zote. Hebu kaza kwa jina la Yesu Kristo kufocus mahali ambapo Mungu anataka ufike. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Jamani, amina kanisa la Mungu. Nimekwambia jambo la pili, mstari wa 10, Daudi hakukata tamaa, alifocus, alikaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi ndio namna za kujitia nguvu katika Bwana. Amina wapenzi, eh? Jamani haleluya, eh? Namna bora za kujitia nguvu katika Bwana ndio hizi. Jambo la nne, la tatu. Utasoma mstari wa 11 mpaka 16. Naomba mtu anisomee haraka pale. Hapa kuna kisa kimoja kimeingia, natamani tukisome. Mstari wa 11 mpaka 16. Nisomeni pale. Asante. Kimbia haraka mama. Mike vipi?
Roho yake ikamrudia.
Roho yake walikuta jamaa limezimia.
Kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi?
Sikilizeni hapo.
Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa Mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakelesi.
Sikiliza hapo,
Na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto.
Na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Kwa kijamaa hiki ni kihusika kwenye lile tukio la mstari wa kwanza na wangapi? Alafu anayemweleza ndio kashapita majaribu yote matatu, kakutana na mbaya wake. Hebu muulize jirani yako, ungekutana na mbaya wako utafanya nini? Kuna watu hapo watamweka Yesu pembeni. Sio wewe, ni watu. Hebu endelea.
Mstari wa 15.
Listen.
Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu.
Asante.
Nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo.
Asante.
Mstari wa 16. Na hapo alipokuwa ameongoza chini, tazama hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Asante. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunajitiaje nguvu katika Bwana? Jambo la tatu, tunajitiaje nguvu katika Bwana? Jambo la tatu. Jambo la tatu tunasema usimchukie mtu yoyote hata kama yeye ndiyo source ya tatizo, ndio chanzo cha hilo tatizo. Usimchukie mtu. Are we together? Hiki kisa tumekisoma huko ni kijamaa fulani, wakati wanaopiga mji wa Siklagi, jeshi la Amaleki, aka kajamaa kalikuwa ni miongoni mwa watumwa waliochangia kuchoma na kupiga ule mji. Sasa wakati wanaondoka njiani, aka kajamaa kakaugua njiani. Yule aliyekiajiri bwana wake akakitelekeza, akajua kitafia tu hiki njiani, akakibwaga hapo. Wakaendelea kule chini, wakaendelea kula na kunywa. Sasa Daudi analifuatia ile jeshi, ndio akakutana nako aka kajamaa mavueni. Tumeelewa watakatifu wa Bwana, eh? Alafu na kajamaa kanajieleza tu, kaza Bwana, sisi ndio tuliuchoma mji, sisi ndio tuliiba wake zenu. Ila Bwana amenikuta hapa mwenzangu, nimetelekezwa siku tatu, sijala na hivi ndio nakata roho. Naona watu wenye hekima alifanya nini? Alipiga hapa, jamani tumempata. Yaani kwanza tumuue, tumchinje chinje taratibu. Ni huyu. Someni maandiko, asema Daudi akasema aletewe mkate huyu, aletewe na kishada cha zabibu, aletewe na kile, aletewe na hiki. Alafu jamaa kalivyoshiba ndo kakajitutumua akasema, sasa tueleze. Tuko pamoja kanisa. Unajua unaweza ukamchukia mtu leo sababu unamuona tatizo. Kumbe angetengenezwa, kumbe Roho wa Mungu angemtengeneza, kumbe Yesu Kristo chakula cha uzima angemtengeneza, huyo mtu angekuja kuwa msaada kwako kuliko unavyodhani. Jamani, haleluya kanisa la Bwana. Wangapi tuko pamoja watakatifu wa Mungu? Jamani, wangapi tuko pamoja kanisa la Bwana? Wapenzi, wangapi tuko pamoja? Usimchukie mtu hata kama unajua huyu ndio chanzo cha mimi kupatwa naye. Wewe usimchukie. Jitie nguvu katika Bwana. Haleluya. Muombe, muinue, msaidie. Hayamkini kuna siku pepo hiyo itamtoka, huyo atakuja kuwa